Babe, kuna kitu nilikuwa nawaza.
Yes.
Kwa mawazo yangu nilikuwa nawaza tuishi nyumbani kwangu.
Ah, na mke wako je?
Ah, huyu hana shida. Mimi nitacheza kama mimi.
Na je nyumba yangu?
Nyumba yako? Ah, nyumba si itakuwa huku, then tutakuwa tunaenda kuiangalia na kuitengeneza tengeneza, tunarudi tu huku kwangu.
Oh.
Yaani nataka hivi niongee na yule ndugu rafiki yangu Makulukus. Si unamkumbuka?
Yeah.
Sasa akikubali nitampigia simu nimwambie kuna mchezo nataka unichezee. Kwani mwili wangu uko na miba?
Kuna marashi ingine umenunua yenye hujaleta kwa nyumba tukajua.
Marashi? Wanawake nani pia mnapenda mashindano?
Ah, hiyo ndio tu poa.
Uko poa.
Yeah.
Sawa, mama Kate.
Yeah.
Niko ndani.
Ni sawa.
Sawa, utanichemshia maji ya kuoga.
Sawa.
Eh, hii hata sio kuongea.
Eh. Yaani marashi inanuka. Nafikiri alikuwa anaogelea kwa marashi na hiyo marashi sijaisikia harufu kuambia.
Maybe amenunua t-shirt mpya lazima.
Aya, t-shirt mpya, hiyo t-shirt ndio alitoka nayo hapa asubuhi.
Eh, hadi angalia mume wako. Utaniamsha?
Ni sawa. Wa,
Maisha.
Ni sawa.
Hata lete ugali lazima tu. Nani hawezi shinda saba? Lazima nipite naye. Anajifanya mjanja. Atasha.
Nimeona nikae na huyu mpenzi wangu karibu ili mambo mengine tutakuwa tunafanya tukiwa karibu. Sawa, kuna nyumba yake, lakini nilikuwa nataka nikae pale na nyumbani kwangu. Alafu najua ile mke wangu vile anakaa. Namuelewa vizuri. Akijua tu ya kwamba niko na he, alafu naona vile mitaa.
Naelewa vizuri.
Eh? Hii ukiweka kwa nyumba hii.
Umesema vizuri, unataka ukae naye. Unataka kumuoa rasmi ama?
Bwana, wewe mambo ya wanaume, wewe ni mwanaume, sio ni mwanaume?
Si ndio?
Sasa kama wewe ni mwanaume, maswali mengi ni ya nini? Wewe kitu yenye nimetaka unichezee game. Eh? Nimetaka uende kwa mke wangu. Sijui kama unanipata.
Mhm.
Uende kwa mke wangu umwambie ya kwamba uko na mpenzi wako. Na huyo mpenzi wako tayari ameshapata ball ama mimba, but ile nyumba yenye mnakaa ndani iko na watu wengi. Balie hata kidogo tu akuja akae kwa masiku. Ukishapata nyumba basi utamchukua mpenzi wako. Sasa hapo nami pia nitakuwa nimeshapata njia ya kukaa na mpenzi wangu karibu. Yeah.
Okay. Mm.
Ama babe, unaonaje hapo?
Iko poa.
Siko sawa? Eh, hey, my love.
Yeah, ni sawa
Nimeua wewe siku moja.
lakini ni sawa. Na upande mwingine bibi yako pia anapojua.
Hiyo mambo na mke wangu Makulu kusiwe niwachie. We cheza kama we, pande nyingine nimebaki niachie mimi. Bora ni promise tu ya kwamba utaenda kwake mueleze vile nimekuambia.
Sawa, nimekubali.
Sawa. Kazi nimekupa. Fanye malize, kisha nitakupatia malipo yako.
Titia,
Yes.
hebu kuja.
Niambie dada, unasemaje?
Umeshaona mboga?
Ah, mboga ziliisha, iliisha jana.
Hiyo mboga iliisha?
Haikuwa mingi. Yenye ilikuwa imeisha sasa. Ulikuwa unataka kunituma?
Nilikuwa nataka kwenda kwa soko, kwa duka, sijui utaenda sijui nitakula mchele au nitakula nini.
Sasa nitanunua nini?
Nitafute mchele na waru.
Shemeji huwa anakula hivyo kweli?
Leo watampikia mayai.
Okay.
Na utembee haraka.
Aya, siwezi kawia. Sawa, acha niingie ndani nichukue. Yeah.
Usinipatie maji ya kunywa. Ama kuna juisi ilibaki?
Okay. Ah, bado sija Sijaitengeneza bado.
Nisaidia maji.
Sawa. Na dada, ukikula hivi, utakula sapa kweli?
Eh, nilikuwa natamani kideri.
Haya,
Sawa, harakisha.
ni sawa.
Karibu. Karibu.
Habari yako? Uko salama?
Mimi niko salama. Mazuri.
Mazuri hata sioni. Labda wewe niambie.
Hizo umepotea.
Na siku hizi naona tu kama macho. Baida hapa. Baba Kate yako
Haujampata.
ameenda wapi? Kulikuwa na shughuli yenye nafaa nipigie kabla Wednesday haijafika.
Ameenda kazi but hajarudi.
Atarudi lini?
Atarudi tu leo. Hata saa hii mimi pia ungenipata kwa sababu leo mimi niko off.
Oh. Lakini sio yeye ndio imenileta hapa. Na nikuulize kitu. Mnakuanga wanawake wangapi?
Kwa nini uulize hivyo?
Ah, kuna tu sababu ndio maana nimekuuliza hivyo.
Si mimi najua mimi niko peke yangu.
Uko peke yako?
Mimi najua niko peke yangu. Kuna shida?
Hakuna shida, hata kama unasema uko peke yako, lakini kuna vile nilimuona kwa hoteli fulani na nikasema na mbona huyu anakuwa na wanawake wangapi? Kuna vile nilimuona na ule sio dada yake wala sio mfanyakazi mwenzake. Kuna kitu hapo, chunguza.
Hai, hapana. Baba Kate vile namjua haizi kuwa na mpango wa kando. Aidha uliona mtu mwingine.
Hata kama unakataa, chunguza kwanza. Chunguza.
Hapana.
Najua unapenda bwana wako huyo, lakini chunguza.
Hii hapana. Sawa. Kama hiyo ndio maneno nimekuleta, si kwa ubaya. Naomba unionyeshe mgongo yako.
Okay, ni sawa, nitaenda, lakini ukumbuke hii maneno, mchunguze vizuri.
Hata maybe wewe ndio unamtaka na unasema hapa ati hebu muangalie vile amenona. Kwanza hata usiwahi kuja hapa. Watu wengine ni kuniharibia tu mood. Baba Kate yako na msichana. Walimuona wapi? He. Ni bwana.
Mama Kate. Mama Kate. Yaani kwani wewe ni mgonjwa?
Nasikia niko na malaria.
Si ndio nabisha mlango, nabisha nabisha, hata mwenye kunifungulia hakuna.
Kama sijui nilishika. Titian.
Yes. Ah, shemeji. Habari ya kazi?
Salama.
Uko poa?
Niko.
Kazi imekuwaje?
Niko sawa.
Tuletee shemeji yako chakula.
Sawa.
Si kuna kidheri libaki?
Ya ilibaki.
Hebu mpakulie mlete.
Sawa.
Lakini Mama Kate,
Yes.
mbona kila kitu ni dada yako?
Si anafanya kama nimeenda kazi.
Yaani kuenda tu kuleta chakula, pia mimi kama mwanaume nilisikia kwamba mume wangu ameleta chakula kwa meza. Kuleta tu chakula unatuma dada yako. Ziwe nguo ni dada yako, iwe ni maji ya kuoga kupeleka kwa bafu ni dada yako. Ni kitu gani ambacho unatarajia kifanyika hapo mbele?
Kwani uko na mafikirio gani?
Si ati niko na mafikirio, but chenye unafanya ni kibaya. Wakati mwingine pia mwachie nafasi, maana yeye hubaki hapa kwa nyumba akiwa anafanya shughuli za nyumba. Wakati ambapo umekuja, tafadhali shughulika na mimi mume wako.
Kate?
Hmm?
Hebu lete nyasi.
Sasa mimi nakuongelesha, wewe unaita Kate, si ndio?
Kitu ni mlango. Hebu angalia huyu mtoto.
Kate, hii nguo yako ni kubwa ama?
Ni Angalia tu mwenye mtoto amevaa.
Pole.
Na unafanya kwa ofisi?
Usijali. Kesho jioni nitakuja na nguo.
Aenda ni kitu nienda kuweka kwa meza.
Kitu niwache ni mchezo Mama Kate. Wacha mchezo kabisa. Pia mimi mume wako nataka kuona. Unajua kuna kitu ambao nyinyi wanawake huwa hamjui.
Ni sawa basi, maneno imeisha. Kama nimekosa unisamehe.
Si ati maneno, mimi sikuwa kwa maneno ila nakufundisha. Unajua Mama Kate, wakati unachota maji ukileta kwa meza, maji ya kunawa, eh? Unageuka unaenda. Unajua mimi nasoma number plate, si ndio? Tena wakati unarudi na sahani ya ugali, niseme hivyo, eh? Unaweka kwenye meza, yaani unaleta kitu kimoja kimoja kimoja. Wakati unaweka hapo sahani ya ugali, unaporudi huko, eh? Nasoma number plate, si ndio? Ukileta sasa mboga ya mwisho, kitambo nianze kunawa, nimege ugali, niweke kwenye supu, nipeleke kwa mdomo. Unafikiria mafuta sitakuwa tayari kwenye gari? Sasa ni kuweka tu fungu na kuchu chui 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 chui.
Itakuwa tayari.
Hey, my love. Mimi nakupenda baby. Eh.
Sawa.
Kwa hivyo sitaki ndoa yetu ikuwe na kelele. Eh, sawa?
Sawa. Sawa.
Mm.
Titia.
Yes.
Eh, yawa.
But unajua mimi nataka kutoka. Sikai sana.
Wacha kwanza alete chakula huko.
Shemeji karibu.
Nashukuru.
Asante.
Wifi. Leo umeamua kuchanganya.
Yeah.
Sasa.
Hebu amka, amka hapo.
Kwani kuna shida tena?
Amka uende uoshe vyombo.
Okay, ni sawa basi.
Wifi, sasa mimi najifanya aje? Yaani dada yako tu mwenyewe.
Amka enda oshe vyombo.
Okay.
Kwani kuna shida?
Lakini wifi uko na chuki wewe.
Sasa akaa hapa akifanya nini?
Sasa dada yako tu mwenyewe.
Hebu angalia vile alikuwa ameanza kuangalia.
Ni kitu gani unanifikiria wewe?
Ai, hapana. Hapana. Acha enda oshe vyombo. Hata nataka nifanye juu chini nimtafutie kazi atoke kwa hii nyumba. Na ulikuwa njaa. Sasa kikunyonga. Ndio kwenda. Hii mwili haijengwi na mawe, inajengwa na chakula. Mama, nimekuja na nilikuwa nataka unisaidieko. Ile dawa yenye ulinipatia inafikanga muda ina expire.
Aje tena?
Unajua jana ilikuwa kitu saa 7 saa 8. Kuna msichana alikuja hapo kwangu na anakuanga beshte ya baba Kate kabisa. Akakuja kuniambia ati mara ameona baba Kate na msichana mwingine kwa sijui ilikuwa kwa baa ama wapi. Sasa nikajiuliza aje na mimi nilimpatia dawa nikienda nikamtengeneza ama inaishanga nguvu.
Ama au kutengeneza vile nilikuambia.
Si nilifanya vile uliniambia.
Ulienda ukanunua ile mboga nilikuambia ukuje utengeneze ndani.
Hadi nikatafuta, si ulisema nitafute mate ya nyoka.
Eh, ulipata?
Nilipata, sina kwanga ya white.
Lakini wewe haukutengeneza vile nikueleza. Nikueleza vizuri, ende tafuta bambo.
Obambo ndio nini?
Ndio nilikuja nikamwambia wewe ende utafute samaki wa bambo ukuje tengeneze huyu mwanaume.
Obambo ni ile mboga yenye wanapandanga kwa shamba ama?
Hapana. Hiyo inakuwa samaki.
Kuna samaki yenye inaitwa obambo.
Eh. Sasa wewe ndio ulianguka.
Na tunaweza rudia kufanya hivyo ama ilishapita tu hivyo?
Na sasa utarudia aje na kama uko na pesa leta tena nikutengenezee ingine.
Kama shilingi ngapi? Ile ile tu.
Ile ile tu.
Sawa.
Eh.
Acha niende kufikia kwa sababu mshahara yetu imechelewa kuingia.
Eh.
Acha nitakuambia. Sawa mama.
Eh.
Wewe ubaki salama.
Sawa.
Tutaonana.
Aya.
Nitatengeneza tu itakuwa mzuri.
Sawa.
Asante.
Babe, pale ni mbali jamani, umenipeleka mbali jamani. Tumeyatazama tukazunguka. Kwani hakukupendeza haya magari?
Hapana baby. Gari ni mimi. Your surprise was me, si gari.
My sweetheart, my lollipop, My maji ya machungwa. Kweli wewe ni gari mpenzi wangu.